Right, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya JB Teremo, karibu sana tena kwenye channel na kukaribisha sana na kukumbusha kama bado hujasubscribe, hapo chini ya video kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, basi bofya pale ili twende kwa pamoja, au sio? Usahau kushare, kulike, turn on notification. Kama kawa inakuwa vizuri tena zaidi unaposhare zaidi, na muhimu zaidi ni kusubscribe, au sio? Sasa leo bwana, tuna mchana huyu msanii mmoja anaitwa Bwana Makonde, Konde Boy, Harmonize mwenyewe, Bwana Tembo. Huyu mwamba ana majina mengi tu, lakini hilo sio muhimu ambalo tulikuwa tulizungumzie leo. Leo tumzungumzie huyu bwana, mafanikio yake yamekwaje, safari yake ya muziki imekwaje tangu ameanza muziki mwaka 2011, mwaka wa 2015 alipoingia kwenye lebo ya WCB yake Diamond Platnumz, na kisha baadaye kujitoa kwenye lebo hiyo na baadaye kuja kufungua lebo yake ya Konde Gang ama Konde Music Worldwide. Sasa hayo ni moja kati ya mafanikio ambayo Harmonize leo akisimama anayataja kuwa ni mafanikio makubwa sana yake ya kimaisha kuhusiana na safari yake ya muziki na kadhalika. Tetesi zipo kwamba huyu bwana anataka kufungua sigara inayoitwa sigara ya Tembo, lakini pia pamoja na hayo zimekuwepo tetesi za hapa na pale kwamba huenda akafungua kituo cha redio pamoja na television vya Konde. Lakini muhimu sana ambalo leo tulikuwa tulijadili hapa ni maisha yake ya awali, na hivyo ndivyo nilianza. Harmonize ana asili ya Mtwara huko kijijini Chitoholi katika eneo bunge la Tandahimba, Tanzania. Huko ndiko alikozaliwa. Alisoma katika shule ya sekondari ya Mkundi iliyopo mjini Mtwara. Baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari, Harmonize alielekea Dar es Salaam ambako alipata riziki yake ya kila siku. Hapo nimeshakwenda sana. Hivi Harmonize jina lake halisi nani? Jina la Harmonize ni Rajab Abdul Kahali, ndo jina ambalo alipewa akiwa mtoto na mpaka leo anaitwa Rajab Abdul Kahali. Harmonize ni jina la sanaa analolitumia kwenye stage, kwenye kuperform na kadhalika. Harmonize mwanzoni alibeba maji ili kupata tonge la chakula. Pia alikuwa akiuza kahawa kwa wafanyabiashara wengine na wakazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam kabla ya sauti yake kutambulika mitandaoni. Kisha alichukuliwa na lebo ya WCB julikanayo kama vile Wasafi yake Diamond Platnumz, na baadaye akajiondoa kwenye lebo hiyo. Alianza kujihusisha na muziki mwaka 2011 ambapo alitoa nyimbo mbalimbali, lakini pale ambapo alipopata umaarufu mkubwa mpaka pale ambapo aliamua kujitoa kujiunga na lebo ya WCB mwaka 2015. Baadaye akaamua kufanya kazi yake kivyake. Harmonize kuna mambo mengi sana. Hapo natia kikomo kwa msanii Harmonize, lakini mengi unaweza kuyatafuta pale kwenye mtandao ukaweza kujua zaidi kuhusu Harmonize. Langu jina mie naitwa Mjukuu wa Zembwela. Endelea kufuatilia channel ya JB Teremo pale kwenye YouTube. Usahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kwa muhimu tena zaidi, au sio? Tukutane tena kwenye video nyingine.